Kufuatia kufungwa kwa mashirika ya kibiashara pamoja na yale yasiyo ya kiserikali yanayodaiwa kufadhili kundi haramu la Alshabab wiki jana, leo baadhi ya wafanyibiashara hao na wasimamizi wa mashirika hayo vilevile walifika katika kituo cha maafisa wa upelelezi eneo la South C ili kutoa habari na stakabadhi muhimu ambazo zilikuwa zinahitajika. Elvis Kosgei aliweza kupata taarifa hiyo.
Siku chache baada ya kaunti za mashirika ya Kisomali ya kupigania haki za kibinadamu na biashara nyinginezo ikiwemo ya hawala kufungwa kwa madai ya kufadhili kundi haramu la Alshabab, hii leo mashirika hayo yalifika katika kituo cha maafisa wa upelelezi eneo la South C kuhojiwa. Makundi hayo yalifika kuweza kujaza fomu na kuwasilisha stakabadhi muhimu ili maafisa wa upelelezi waweze kupokea taarifa muhimu kwa uhusu wao na biashara zao, kwani wamehusishwa pakubwa na suala la kigaidi.
Vitu vingine ambao hatujui. Kwa sababu wewe ni mwizi na wanaambia wewe ni mwizi. Sasa wewe huwezi kusema mimi ni mwizi. Lazima wewe uthibitishe kama mimi ni mwizi. Alafu unalipia kotini. Sasa watu wanaenda kwa Twitter wanasema oh, fulani ni hivi. Kwanza mimi siwezi kuacha hao. Siwezi kuacha mpaka wanilipe ile shida ambayo umenipitisha. Ni karibu jirani hivyo.
Ulipokeaje habari?
Hapana bwana, ni watu Twitter. Wasuspect Alshabab fulani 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 Njoroge kama Mohamed Ali hivi. Tuko Twitter.
Kwa hivyo hakuna njia official ambayo rasmi ambayo
Baadaye pia hakuna official. Hakuna tena, tulisikia kwa TV wale walikuwa kwa Twitter wakuje kwa South C.
kwa hivyo uliona jina lako kwa mtandao.
Itakumbukwa kuwa hatua hiyo ya kiserikali iliibua hisia kali miongoni mwa viongozi hasa wa mashirika hayo, huku wakisema kuwa ilikiuka haki zao za kibinadamu na haina msingi wowote.
Were operating without any legal framework. And it is them who took upon themselves and petitioned the government to license them upon following a very rigorous due process. They were therefore legally licensed, and they are normally monitored by CBK and the Financial Reporting Center.
Hiyo ndio tumeshinda kujua. Kwa sababu kama unajua wewe ni mfadhili wa Alshabab, iko haja gani ya kuita wewe nikuulize maswali? Si mzuri wa kushika ni kupeleka kotini.
Yote 9, 10, Wakenya wanasubiri endapo hatua hii ya serikali huenda ikazaa matunda ya kuimarisha hali ya usalama humu nchini ambayo imezonga taifa la Kenya kwa muda. Elvis Kosgei, KTN.